Bwana, umeona the way ambavyo mwanadada KAJALA Frida KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi wakimfahamu kama Mapaula, the way ambavyo ameweza kumpokea ambaye tunamuita mume mtarajiwa sasa, sio mpenzi, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO Lebo ya KMW, wengi wakimfahamu kama HARMONIZE. Umekutana nayo hiyo?
Ya, bwana, nimekutana nayo na niseme tu nikiri au nikiri kwamba nilikuwepo miongoni mwa watu ambao kidogo waliweza kufika pale kwa ajili ya kukusanya kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kumsogezea msikilizaji wetu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Bwana, kwanza nikiri kwamba kwa maandalizi ambayo aliweza kuyaandaa na mwanadada KAJALA ni kwamba inaonyesha wazi kabisa kwamba moyo wake kwa sasa umekufa kwa HARMONIZE.
Ndio. Ndio, ndio.
Kitu ambacho watu wengi tunakumbuka kipindi cha nyuma hawakuwa wanategemea kwamba ingewezekana kuwa hivi, lakini ghafla tumekuja kuona mambo yamechange na sasa upepo umekuwa mzuri kwa HARMONIZE.
Ndio, ndio.
Jambo aliloweza kulifanya of course limekuwa jambo zuri na nimeweza kushuhudia mwenyewe kwa macho yangu namna gani ambavyo HARMONIZE ameweza kufurahishwa na kile kitendo ambacho ameweza kufanyiwa na mwanadada KAJALA.
Ndio. Ndio, ndio.
Nafikiri kuna jambo ambalo litafuata baada ya hili, labda ndio maana tunaanza kuona mambo ya mahaba mahaba namna hii yanafanyika hadharani.
Yeah.
Tarehe 25 kulitangazwa kutakuwa kuna party. Labda kuna lolote ambalo kidogo limeweza kuwa limemstua mwanadada KAJALA, ndio maana akaamua kufanya hivyo. Unafikiria labda kuna kitu chochote ambacho unaweza kutusogeza nacho kinachoweza labda kuhappen siku ya tarehe 25?
Yeah. Kama ambavyo umeweza kutuambia hapo, siku ya tarehe 25 ni moja kati ya siku ambayo HARMONIZE alituambia kwamba kuna family party na watu wengi wanazidi kuhusianisha na harusi yake ye pamoja na KAJALA.
Yeah. Ndio.
Na kama sio harusi basi itakuwa ni sherehe ya kuweza kuvikana pete, na kutokana kwamba rafiki wa karibu wa KAJALA ambaye anafahamika kama Irene Uwoya ameshajitoa kwamba ataweza kuhusika moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine kuweza kugharamikia harusi ya KAJALA kuanzia mavazi, usafiri na vitu fulani kama hizo.
Yeah, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naona mpaka rafiki wa karibu anaanza kujitoa kwa namna moja ama nyingine. Hii inaonyesha labda kuna namna ambavyo wameshaanza vikao vya chini chini kama watu wake wa karibu kuanza kujadili masuala ya harusi.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ngoja tuendelee tusubiri tuweze kuona, lakini kwa hichi ambacho ameweza kukionyesha KAJALA inaonyesha the way ambavyo ana upendo wa dhati kwenda kwa mtu mzima HARMONIZE. Amemuonyesha upendo wa dhati, mapokezi makubwa airport. Tunajua the way ambavyo mtu kama HARMONIZE alivyo msanii mkubwa pia anahitaji kupokelewa kwa ukubwa.
Ndio.
Kwa hiyo KAJALA kwa hichi ambacho amekifanya ameweza kumpokea kwa ukubwa, lakini pengine kipindi akiwa CONGO HARMONIZE ameweza kumheshimisha kwa namna moja ama nyingine mtu mzima KAJALA.
Ndio.
Akiwa CONGO pale ambapo tuliona anatumia usafiri wa majini, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaogopa sana. Mmoja kati ya watu ambao aliwataja kwamba endapo akifariki atawamisi sana ni pamoja na KAJALA, lakini baadaye ndo akamtaja mama yake na baba yake, akamtaja pia na Zuu.
Mwanadada KAJALA, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo tunaweza tukasema amemheshimisha.
Yeah.
Pengine KAJALA sasa hivi tumemuona kwamba sio mtu sana wa kujiexpose kama ambavyo ilikuwa awali. Ni kitu gani labda atakuwa amejifunza kutokana na mahusiano yaliyopita?
Yeah, ndio. Nafikiri kitu ambacho ameweza kujifunza kutokana na mahusiano yale ambayo yaliweza kupita ni swala zima la usiri.
Ndio. Ndio.
Jambo ambalo kimsingi watu wengi tulitegemea sana kuona kipindi hiki ambacho HARMONIZE pamoja na KAJALA wameweza kurudiana.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho tulitegemea kukiona zaidi ni wao kuweza kukaa mbali na yale maisha ya mitandaoni.
Yeah.
Lakini jambo ambalo kidogo kwa sasa tunaona linawashinda ndio hilo, lakini mambo mengi zaidi wamekuwa wakijicontrol.
Ndio.
Bado hatujaiona ile tabia ya wawili hao kutoka na kwenda sehemu kwa pamoja kama kwenye shows labda, kama ambavyo zamani walikuwa wakifanya. Muda mwingi HARMONIZE alikuwa kama akiwa na show yake ni lazima atampandisha mwanadada KAJALA.
Ndio. KAJALA.
Lakini this time naona sasa labda HARMONIZE ameamua kujifunza lifestyle nyingine ya kumuheshimu mwanamke wake kama mke wake, manake huwezi kumpeleka kila mahala ambapo utakuwa unafanya show, huwezi kumtambulisha kama vile ni dancer.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi wamejifunza na wameheshimu kwamba kwa sasa wanataka kuingia kwenye hatua nyingine ya maisha, kama ambavyo HARMONIZE mwenyewe ameshathibitisha kwamba huenda akamvisha pete mwanadada KAJALA na akaweza kufunga ndoa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Umejaribu kutusogeza na taarifa ambayo tuliiona kipindi yuko Uturuki, aliweza kurudi na zawadi ambayo ilikuwa ni zawadi ya pete, lakini hatukujua kwamba ile pete ilikuwa ni ya uchumba au ni pete ya ndoa, mpaka pale ambapo wao wenyewe watakuja kusema, na possibly wanaweza wakasema siku ya tarehe 25, ambapo ukijaribu kufuatilia ratiba au timetable ya HARMONIZE utagundua kwamba ni siku ambayo ameifanya kuwa ya family day.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Labda tunaweza kutegemea kuona vitu hivyo vikaweza kutumika hiyo siku.
Ndio.
Kuhusu swala la yeye kumpokea pia kule, Nafikiri limechagizwa na hicho kitu ambacho umeweza kutusogeza nacho, kwamba HARMONIZE aliweza kutumia usafiri wa majini alipokuwa kule Goma, na hii yote ni kutokana na kwamba barabarani njia ilikuwa imefungwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Nafikiri na mashabiki walikuwa ni wengi.
Yeah. Na mashabiki hao walikuwa ni wengi.
Yeah. Watu wamezuia magari, wamefunga njia kwa ajili ya kutaka kumuona au kuongea na kipenzi chao ambacho walikuwa wanakisubiria.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kitu ambacho kiliweza kupelekea HARMONIZE aweze kuchukua route nyingine na kuamua kupitia kwenye maji.
Ndio.
Lakini HARMONIZE mwenyewe aliweza kukiri kwamba hajazoea mambo ya usafiri wa majini, na kwamba alikuwa anaogopa sana, na ni kama akajaribu kutoa usia kwamba endapo chochote ambacho kingeweza kutokea, basi watu ambao wangekuwa na wamiss kwenye listi yake, mtu wa kwanza kabisa alikuwa mwanadada KAJALA.
Ndio. Kitaweza kutokea. Ndio.
Nafikiri hii ni kama imemheshimisha hivi Singomaza, ndio maana ameamua na yeye kuja kulipiza, nikiwa na maana ya kwamba kuja kuonesha mapokezi ambayo yatakuwa na bashasha, mapokezi ambayo yanaonesha kweli kuna love la kutosha, na ame appreciate kila kitu ambacho ameweza kukifanya.
Ndio. Ya, ameweza kumheshimisha na yeye mwenyewe tunaweza kusema ameweza kulipa fadhila. Na bana, kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vinazidi kutengeneza headline katika mitandao ya kijamii na sasa vikimuhusu HARMONIZE.
Ndio.
HARMONIZE hivi karibuni ameonekana ni mtu ambaye ameweza kununua magari mengi sana.
Yeah, ndio.
Lakini pia mapema hii leo HARMONIZE pia ni moja kati ya watu ambao ameweza, tunaweza tukasema amezua tafulani kwa namna moja ama nyingine. Amepost gari fulani hivi kupitia katika Insta story na watu wengi naona wanajadili, wengine wanasema kwamba ni gari ile ile ambayo alikuwa nayo kwa maana ya V8, lakini kuna namna ambavyo amefanyia urembo.
Ndio.
Wengine wanasema ni Cadillac kama ile gari ambayo Diamond alinunuaga ile kabla hajanunua Rolls Royce.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatujajua ni aina gani ya gari, lakini ni aina fulani ya gari kali, inaonekana ni gari la bei sana. So let us wait and see, tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kuhappen baada ya HARMONIZE kuwa ameingiza ndinga mpya.
Ndio.
Bila shaka ataweza kutuweka wazi kwamba ile ndinga ameweza kununua shilingi ngapi, ni ndinga ya nani.
Yeah.
Kwanza tunajua HARMONIZE amekuwa na utaratibu wa kuwanunulia watu magari.
Yeah, ndio.
Je, hiyo ndinga kama ameinunua imekaa vipi, ataweza kutuelezea. Lakini pengine tutegemee tuone kitu tarehe 25, pengine tunategemea ndoa kati ya HARMONIZE pamoja na KAJALA kama ambavyo alisema hapo awali.
Yeah. KAJALA, ndio.
Bana, Paula sasa hivi ametupiliwa mbali. Yuko wapi? Ndo maswali ya Watanzania wengi. Paula yuko wapi?
Speaking of Paula ni kwamba nafikiri mama yake au Frida Masanja ameamua kumweka mbali kidogo kulingana na issue nzima ambayo iliweza kutokea kipindi ambacho walikuwa naye katika mahusiano, nikiwa na maana kwamba kipindi ambacho yuko na HARMONIZE.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
This time ameamua kuja na style mpya ya kuamua kumuisolate kidogo kwa sababu ameshagundua chanzo ni yeye, hivyo ameamua kumweka pembeni na waendelee na maisha yao.
Ndio.
Ni kitu kizuri kwa mwanadada KAJALA yani kumexclude na mtoto wake katika mahusiano yake, kwa sababu hapo mbeleni tunaweza kuja kuona ugomvi tena ukaibuka ugomvi mkubwa.
Ndio, ndio.
Watu kwenye mitandao ya kijamii waliongea mengi sana kwamba HARMONIZE ameomba msamaha, lakini lengo lake ni kurudi na kutaka kuja kukamilisha kile kitu ambacho alikuwa hajakamilisha, nikiwa na maana ya kwamba atakuwa alikuwa ameapa kwamba ni lazima aweze kutoka na Paula. Kwa hiyo kumuona mwanadada KAJALA anamweka mbali ni kwamba ameelewa na amechukua precautions za kutosha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Bwana, tunazo story nyingi. Kikubwa ni kwamba endelea kutufuatilia na kutusikiliza. Lakini pia kama una maoni yako usisahau kutokea kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe.
Subscribe.
Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma. Na mimi naitwa Bella.
Mimi naitwa Elvis na sign out.